Hebu tuzungumzie kwanza, leo umekuja kwenye uzinduzi wa issue ya Vanessa.
Money Monday.
Yes.
Vanessa.
Unamzungumziaje Vanessa Mdee?
I love her. Nampenda sana. Anafanya kazi kwa bidii sana sana sana. Kwa kweli ni mtu katika wanamuziki ambao najivunia kwamba wanatoka nyumbani Tanzania. Na najua alivyoanza, nimemuona tangu anaanza. Kwa hiyo amefika alipofika sio kwa sababu ni msichana, sio kwa sababu ni mzuri, sio kwa sababu anakuwa favored. She really works hard. Anafanya kazi. Namwambia unaishi kwenye ndege. Kwa hiyo najivunia kwanza kama rafiki yangu au dada, mshikaji, Mtanzania mwenzangu, na kikubwa mwanamke. Unajua ni industry ambayo imeshikiliwa sana na watoto wa kiume, lakini kwa hiyo ukiona msichana anapiga kazi, anafika alipofika, kweli ana deserve support yetu kubwa kubwa sana. Kwa hiyo ni usiku mzuri, usiku wa furaha, and I'm super proud of her.
Sawa, tofauti na hilo hapo tuzungumzie product zako. Tumeona ukiwa ukipost Snap na nini na nini. Hivi nje ya nchi na zenyewe zinauzika au ni bongo tu?
No, tuko East Africa, tuko Kenya, tuko Rwanda, tuko Uganda, tuko Tanzania, tuko Mozambique. US kidogo kidogo nimeanza, sija launch rasmi, lakini unajua kuna ile tunaita mobile service ambao unafuata watu maofisini au majumbani kuwafanyia manicure. Nina team ya manicurist tunawatuma sehemu mbalimbali, lakini ku launch product rasmi USA bado. Kwa hiyo kwa sasa hivi tuko sehemu nchi tano tu ya.
Kuna kikwazo chochote ambacho kipo kule kinakufanya usite kidogo au?
No, nilitaka kwanza, sikutaka kwa sababu mara kwanza wakati na launch hapa nilikuwa na bidhaa moja tu, yani rangi ya kucha tu, yani ile normal polish. Kwa hiyo nilikuwa nasubiri kwanza ni add more products ili nikilaunch ni launch, kwa sababu ni soko kubwa pia, huwezi kuingia tu kichwa kichwa, they have so many options. Alafu haikuwa lengo langu kuuza kule, mimi ilikuwa ni zaidi ya nyumbani kwa sababu uhitaji ulikuwepo, na zaidi kwamba tulikuwa na bidhaa zipo ambazo zipo zingine sokoni, lakini usalama wa kiafya, zina kemikali kali ambazo ni haribifu, unakuta watu wanalalamika kucha zinaoza, au zile ambazo ni nzuri za nje hazijatengenezwa kwa ajili ya malengo ya soko letu, kwa hiyo zikifika hapa zinakuwa ghali sana. Only a certain class of wanawake wanaweza kuafford. Kwa hiyo nikatengeneza bidhaa ambayo ni salama kwa afya ya mtumiaji, lakini vile vile watu wengi wanaweza kununua, yani wanaweza kuafford.